Hello warembo, mambo zenu, unaendeleaje? Natumaini wote hamjambo kabisa na mnaendelea vizuri na harakati zenu za kila siku. Okay, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, mimi hapa ni Grace. Chaneli hii pia inahusika na urembo asilia. Urembo asilia kuanzia ngozi ya mwili wetu na nywele na kila kitu, lakini kiurembo wa kiasili zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe. Ukisubscribe basi utakuwa wa kwanza kuona video zetu kila tunapotoa na utanufaika pia na mafunzo yetu ya mara kwa mara. Karibu sana. Okay, naamini wengi sana tupo kwenye janga zima la kupambania nywele zetu, especially nywele za asili. Hilo limekuwa ni janga wapendwa. Lakini msijali, kama mnavyofahamu channel hii ya kwangu ipo kusaidia wewe mrembo asilia uweze kutunza nywele zako kiasili, ziweze kupendeza, ziweze kuvutia, ziwe nzito na zijae vizuri kama mnavyoona hapo kwenye video nywele zangu, mnaziona ni nzito, zinajaa vizuri, zinavutika, yani ni zinapendeza. Je, unajua ni siri gani ambayo mimi natumia? Nimetengeneza video nyingi sana hivi karibuni, nitaanza kuzipost back to back ili at least muweze kupata vitu ambavyo mimi navifanya vinasaidia nywele zangu ziweze kukua. Nywele zangu ni ndefu na zimejaa, japo zina shrink, zinaonekana ni ndogo, lakini ni ndefu wapendwa, ni ndefu kweli kweli, kama mlivyoona hapo nikivuta inafika mpaka huko. Okay? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi navitumia. Lakini kama mnavyofahamu, kitu cha muhimu pia kwenye ukuaji wa nywele ni mafuta. Sawa eh? Mafuta ni muhimu sana kwenye ukuaji wa nywele zako. Je, kwa nini mafuta ni muhimu? Okay, mafuta ni muhimu kwa sababu yanasaidia pia kuweka unyevu kwenye nywele zako. Japo unyevu wa mafuta peke yake hautoshi, ndio maana tunaweka unyevu wa mafuta, tunapulizia na maji, tunaweka leave in condition, tunaweka na shea butter. Hiyo yote kwa sababu unyevu wa mafuta peke yake hautoshi. Lakini unyevu wa mafuta ni muhimu sana kwenye nywele zako, sawa eh? Na je, utatumia mafuta gani ili upate unyevu mzuri ambao utadumu kwenye nywele zako? Sio kila mafuta ni mazuri kwa nywele, si ndio my dear? Okay, kwa mfano mafuta ya mgando, haupaswi kabisa kutumia mafuta ya mgando kwenye nywele zako, especially za asili. Kwenye nywele na kwenye ngozi ya kichwa usitumie kabisa mafuta ya mgando kwa sababu sio mafuta mazuri, na pia yanaenda kuganda kwenye ngozi yako ya kichwa, yanasababisha ni utokee mgandiano kwenye layer ya ngozi ya kichwa, hatimaye upate mba, upate yani uchafu ushikane pale, upate infection mbalimbali ambazo kwa pamoja zinaenda kushirikiana kuharibu afya ya nywele yako na afya ya ngozi yako ya kichwa. Kwa hiyo unatakiwa utumie mafuta ya maji tu. Sawa eh? Na mafuta ya maji pia yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna mafuta ya maji ambayo ni mepesi, kuna mafuta ya maji ambayo ni mazito. Kwa mfano mafuta ya maji ambayo ni mepesi ni mafuta ya nazi, mafuta ya olive oil yale pure kabisa, mafuta ya jojoba, yote haya ni mepesi. Lakini kuna mafuta ya maji ambayo ni mazito. Kwa mfano mafuta ya castor oil au mnyonyo, mafuta ya nini, ya parachichi, ya avocado pia ni mazito mazito, kwa na hivi. Kwa hiyo yale mafuta mepesi kabisa, mepesi kama vile ya nazi, olive na nini, ndiyo tu ambayo tunatumia kwenye ngozi yetu ya kichwa, sawa eh? Na yale mafuta ambayo ni kama castor oil ambayo kama vile asali tunatumia kwenye nywele zetu, unapaka tu kwenye nywele. Lakini yale mepesi zaidi tunapaka kwenye ngozi ya kichwa. Kwa mfano sisi hapa tuna mafuta mepesi haya hapa, mafuta ya scalp oil ambayo yametengenezwa maalum, kama unavyoona ni mepesi, yametengenezwa maalum kwa ajili ya ngozi ya kichwa chetu. Ni mafuta yetu original ya mchanganyiko wa mafuta kama matatu, kuna jojoba oil, kuna olive oil pure ile, na kuna coconut oil pure. Ni mafuta mazuri sana kwa ajili ya ngozi ya kichwa. Lakini pia tuna mafuta mazito ambayo ni castor oil kwa ajili ya nywele. Sasa leo sijakuja kuelezea hayo mafuta kwa sababu nishaelezea sana. Nimekuja na mafuta mengine ambayo yana maajabu makubwa sana. Okay, leo nimekuja na mafuta haya. Wapendwa, mafuta haya wala siyasifii, lakini nasema kitu cha ukweli. Ni mafuta ambayo yana maajabu kwenye nywele zako. Endapo utatumia haya mafuta, utasahau kabisa swala zima la kukatika nywele. Utasahau swala nzima ya nywele kuwa nyepesi, utasahau swala la nywele iliyodumaa kwamba haioti. Haya mafuta kwanza ngoja niyasifie, yana virutubisho vingi sana. Yametengenezwa kwa mimea zaidi ya 9.
Unaona, kwa mfano kuna rosemary, kuna uwatu, kuna black seed, kuna moringa, kuna maboga, yani kuna mimea zaidi ya 9, kuna mbegu mbegu mbalimbali, lakini pia kuna mafuta mchanganyiko ambayo yamechanganywa humu ndani kutengeneza mafuta haya. Hizo zote virutubisho ambavyo vipo ndani vinapambania afya ya nywele yako na ngozi zako. Na kitu kizuri ni kwamba haya mafuta sio mepesi sana wala sio mazito kama mnavyoona hapo kwenye video. Kwa hiyo mafuta haya ni yanatumika kwa ajili ya nywele na ngozi ya kichwa, vyote viko pamoja. Guys, waliotumia mafuta haya hawakuamini macho yao. Na mafuta haya wala huwezi ukasubiri sio baada ya miezi mingapi ndio uone matokeo, hapana. Yaani ukipaka ndani ya wiki moja tu utaanza kuona matokeo. Kama nywele zako zilikuwa zinapopotika zinatoka, zitajaa vizuri. Kama nywele zilikuwa hazioti chini, sijui mbele zimekatika katika kwenye edges room, zimekatika nywele kwenye malaika. Ukipaka haya mafuta vizuri my dear, ndani ya wiki moja utaanza kuona malaika wako wanarudi tena kwa kasi ya 4G. Siasifi, mimi nasemaga ukweli kila siku. Haya mafuta ni mazuri, kwa hiyo kama siku zote umekuwa ukihangaika utumie mafuta gani, basi tumia mafuta haya. Unaona, ni mazuri sana. Hii herbal oil ni mazuri. Na sisi hapa tunatuma mafuta mikoa yote Tanzania nzima. Mimi haya mafuta nayapenda sana. Na namshauri mtu yote yule ambaye amekatia tamaa nywele zake, au mtu yote yule ambaye anatamani nywele zake zimuoneshe maajabu, zijae, zikue vizuri, zirefuke hasa, basi atumie mafuta haya. Unaona? Haya mafuta ya maajabu. Kwa hiyo hii mimea ambayo ipo ndani yote, yote kwa pamoja inajumuika kwa pamoja kupambania afya ya nywele zako. Nywele ambazo ni ngumu sana, ambazo zinakakamaa sana, ambazo zina shrink sana, ambazo yani unazikatia tamaa. Nywele zangu haziendi, sijui nini, hazioti vizuri, mbele zimekatika sana. Chukua mafuta haya uone unapaka sehemu ambayo nywele zako zimenyofoka, nywele zako zimekatika, nywele zako zinatoka toka. My dear, utasahau kabisa swala la nywele zako kukatika. Sawa? Okay, kwa hiyo ukiwa na mafuta haya utakuwa unatumia kwa ngozi ya kichwa na kwa nywele. Una spray maji yako vizuri kwenye nywele zako, kisha nywele zako zinakuwa na unyevu wa maji wa kutosha. Sawa? Maji yako yenyewe yanaingia vizuri kwenye nywele. Alafu ukishapata maji vizuri, hatua inayofuata unapaka leave in conditioner. Leave conditioner yetu jamani, nimeielezea sana. Kuna haja ya kuonyesha tena? Okay, haina shida. Ngoja niwaonyeshe tuna leave conditioner bora. Hii pia sijui nielezee kwenye video yake. Hii video ni ya kusifia tu mafuta haya yenye maajabu. Hii ndio leave conditioner yetu guys. Yaani hakuna leave conditioner nzuri kama hii ya hapa. Ina virutubisho vingi sana ambavyo kwa pamoja vinaendelea kupambania nywele yako. Kwa hiyo sitaelezea sana hii leave condition kwa sababu sitomaliza kuielezea. Leo naelezea tu mafuta. Ukisha spray maji unapaka leave in condition kama mnavyoona hapo kwenye video. Ukishapaka leave in conditioner yako vizuri kama mlivyoona hapo, my dear, nywele ina fly, inashiba, inajazana. Unaona? Ukishapaka leave in condition, hatua inayofuata unapaka mafuta yako haya. Kama utapenda kutumia haya, utapaka kwenye ngozi ya kichwa na kwenye nywele haya haya mafuta. Sawa? Baada ya kupaka hayo mafuta yako kwenye ngozi ya kichwa, kwenye nywele, hatua inayofuata sasa utapaka shea butter. Shea butter yetu naamini wengi sana mnaifahamu, ambayo ndio hii hapa. Hii hapa ni African Shea Butter pure kutoka Ghana. Pure, ambayo mnatumia shea butter yetu mnafahamu. Kuna watu ambao wanatumia kwa ajili ya ngozi ya mwili na nywele na unapata matokeo mazuri pote pote. Sio kwenye nywele, hata kwenye ngozi ya mwili pia. Kwa hiyo ukifanya hivyo kila siku, sio lazima upake mengi, hapana. Usispray tu maji kidogo, unapaka tu mafuta kidogo kwenye ngozi ya kichwa kidogo, kwenye nywele kidogo. Cha msingi yako iwe na unyevu. My dear, utasahau shida zote ambazo zimetokea kwenye nywele zako. Jaribu uone. Tunapatikana Moshi, lakini mikoa yote Tanzania nzima tunatuma kwa uaminifu. Sawa? Popote pale ulipo sisi tunakutumia. Namba zetu za WhatsApp ndio hizi hapa ambazo zinapita hapo chini kwenye video. Unaweza kuwasiliana nasi muda wote mwisho saa 2 usiku kama unahitaji bidhaa au ushauri. Lakini pia tunapatikana Instagram, Grace Bimz Products. Kule ndio tunaposti vitu vingi sana kuhusu bidhaa zetu. Kwa hiyo hakikisha unatufollow pia Instagram ili uweze kupata video viamini mafunzo yetu ya mara kwa mara na uweze kujua updates za bidhaa zetu. Maana kila mara tunatoa bidhaa mpya, bidhaa mpya zinatokea. Kwa hiyo ukiwa unatufuatilia kule Instagram utajua bidhaa gani ambayo ni mpya, ili pia kama utapenda uweze kuitumia. Karibuni sana, nawapenda, msiache kutumia mafuta haya yenye maajabu. Mafuta haya yatabadilisha historia nzima ya nywele zako. Nawapenda sana. Natakieni siku njema. Bye.